Awetu. We awetu.
We, nini?
Njoo.
Njoo huku wewe. Unajificha nini huku? Unachungulia mwanaume? Njoo huku.
Naona lala sana, sijui unalala kwa sababu ya nani leo au ndo kulala kwenye eh.
Hapana, kulala kawaida.
Basi kumbe ni majibu ya shortcut. Ehe, na nani leo? Naambia sasa. Mimi sema nasikiaga umbea, mimi nasikiaga umbea. Sehemu nyingi wanakusengenya wewe. Mimi nikasema leo bana, mimi nifanye bana, waache bana. Hata kama maneno mengine yanatoka huku yanaingia huku yanaenda huku. Nikasema leo nije niulize. Eti unaweza kuninong'oneza mimba ya nani, ya kuvina au ya kijicho?
Sasa mimba ya kuvina kijicho wewe anakuhusu nini? Au nataka na wewe wakutie mimba hao?
Eh. Haya, kunitia mimi hata wasipotaka wakitaka sawa. Sema tu ndio hivyo. Sema sisi tumeumbwa tofauti. Wewe nielekeze. Unajua ukinielekeza mimi mwisho wa matatizo yako. Wewe ukisikia yule mshikaji wa niite niite usiogope ndo mimi. Wewe nielekeze tu mimba ya kuvina au ya nani leo? Ya kijicho.
Kilichokuleta hapa ni hicho au kuna kingine?
Hamna shida yangu mimi.
Aya, naomba uondoke na usirudi hapa.
Eh, haya.
Simpendi mtu mbea mimi. Mwanaume unakuwa mbea.
Haya bana. Naona tu kama mtoto.
Mtoto wa kiume wewe, acha umbea, katafute kazi za kufanya.
Haya. Sasa hapa niende huku niende huku.
Ah, hainihusu. Ondoka bwana, na usirudi, usirudi.
Mtoto atakuwa mcheua hapo.
Ah, ah, ah.
Kamacho. Aya. Oya.
Swaiba,
Vipi ndugu yangu? Ah,
kwa mara nyingine tena tumeonana.
wajikutana kwa mara nyingine Mpitimbi.
Ah,
Oya. Baba, kutoka Mlete mpaka Mpitimbi.
baba,
Ah.
hivi unajua mimi rafiki yangu nimekutafuta sana. Yaani nimemaliza kijiji chote cha Mlete, nimemaliza kona yote ya Mlete, nimeangalia kila sehemu kwenye misiba. Basi nikawa najaribu kubahatisha kwenye misiba, ndugu yangu ikitokeaga misiba analala.
Ndio.
Nikawa na mimi nijichengechenge, nikawa najichengesha kwenye misiba, naingia msiba huu sikuoni. Kwenye vigodoro nikasema huyu ndugu yangu mzee wa vigodoro akienda kwenye vigodoro na godoro lake lile anatandika analala. Mimi nakutafuta wewe ndugu yangu, lakini wapi sikuoni pabwa. Lakini ndugu yangu, kitu kilichokuwa kinanifanya nikutafute kwa uchungu kweli kweli, kwa sababu mimi ndugu yako nilipata matatizo, nilipata changamoto moja. Yani hiyo changamoto kwa sababu nilikupanga bwana, mimi nataka nioe, nichukue mke kama nilivyokuambia.
Ndio.
Mwisho ya siku ndugu yangu yule mke nikakutana na mshikaji amesimama naye, wanashikana shikana, wanapigana pigana mabusu, afu mshikaji anajifanya kavaa kiafande afande. Mimi mwanangu nikakoroma nikavimba sana, lakini hakuna kilichotokea kwa sababu yule mshikaji mbavu akanikimbiza, nikamwambia naenda kumtafuta ndugu yangu Kuvina. Bwana, nilikutafuta sana.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Unajua mimi kule nilitoka kule Mlete, nilihamia huku. Mimi ni mwenyeji unajua. Sawa? Vijiji hivi karibu vyote mimi mwenyeji.
Kabisa.
Ila huku niliopoa kamtoto. Nilivyoopoa kapiskali mwanangu, nikasema sasa nikiwa nakaa kule Mlete, piskali iko huku Mpitimbi, sawa? Nakuwa sawa sawa na mtu nakaa mbali na mpishi, yani mwenye njaa anakaa mbali na mpishi. Ukitaka kushiba inabidi ukae jirani na mpishi, akitaka kuonja na mimi, akitaka kuonja na mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa nikaamua kutoka kule Mlete kimya kimya, upweke nini, nikaja huku ili niwe namuona jirani jirani, mtoto mzuri, mtoto mrembo. Mtoto mzuri. Hivi sasa wewe umekuja kujaje huku?
Mimi huku nimekuja ndugu yangu mpaka sasa hivi hapa mimi namaliza miezi hiyo mitatu, lakini mimi nashangaa we Mpitimbi hii kweli au kuna sehemu nyingine unachenga chenga sikuoni?
Mitatu.
Kwa sababu mimi vijue vya hapa vyote watu hapa wote wameshaanza kunifahamu. Hata mimi ndugu yako nimefika hapa sasa hivi na wadhifa. Unajua kama unavyonijua mimi sinaga hivi kona kona. Hapa nimepata pisi nyingine kali.
Eh?
Nimepata pisi nyingine kali na hata hivyo nimeshahakikisha.
Pisi sasa hivi ina mimba.
Ina mimba?
Sasa hivi naitwa baba.
Sema nini? Sasa wote ni kina Mama K. Itabidi hao mashemeji wajuane, mawifis. Lazima wajuane. Lazima wakutanesti na wajuanesti.
Kabisa, kabisa.
Tutawatambulishana, watajuana.
Basi sawa. Sasa wewe unakaa wapi hapa? Maana mimi nakaa hapo tu jirani kwa mjomba mmoja hivi wanamuita mjomba mmoja hivi. Huyu nani huyu?
Huyu Manjunju.
Ehe, Manjunju.
Ah, pole Manjunju.
Pole
Pole Manjunju, wamekuandika madeni. Sawa, mimi nakaa kanisani kule. Kanisani hapa masista wanakaa hapa, mimi nakaa. Kuna nyumba moja kubwa sana.
Nimeshaijua pale, sina vita vita sana.
Ndio.
Basi ndugu yangu karibu sana, na mimi pia nikukaribishe wewe na wewe nikaribishe mimi bwana.
Basi ndugu yangu hamna shida, mimi nashukuru sana, tutaonana, tutawasiliana. Saizi hapa nawahi kidogo, kuna sehemu nawahi.
Ah, basi sawa ndugu yangu, tumeyakimbia matatizo bwana.
Ah, bwana tumeyakimbia.
Tumeyakimbia matatizo bwana.
Mama, alafu mama, nilisahau kuambia kitu. Alikuja yule kijana yule kipara yule anaitwa Sinduka yule kaka, alikuja jana hapa, alikuja kuniuliza mimba ya nani. Unamjua mama yule kijana?
Yule alikuwa mweusi kama lami.
Huyo huyo ambaye amenyonyoa vibaya, hana adabu yule, hata hana heshima yule, mjui. Ndio huyo huyo mama.
Nisikilize. Yaani naomba kuwa makini na yule mpuuzi. Yaani yote anakuja hapa kukuchimba chimba, kukupeleleza, kukufukua fukua, ili mradi tu wewe uongee chochote ambacho wewe unakijua. Sasa naomba kuwa makini na wala usije ukamwambia chochote. Yaani wala usilopoke chochote. Si unanielewa?
Sawa mama. Hata hivyo mimi sikumwambia chochote, nilimfukuza kama mbwa mama.
Na ni bora tu ulimfukuza. Yaani ningekutana naye angejua upande wangu wa pili, angejua pili nilivyokuwa kachanga niliitwa nani.
Ah, nakujua mamangu, kweli usingemwacha. Haya mama, unaenda kupika?
Ngoja niangalie kujua maana sasa tumboni hapa hakuko sawa. Ngoja niangalie huko ndani huko.
Mama pika, mimi nina njaa. Si unajua kajukuu kako na njaa.
Yaani ningemkuta.
Haya mama.
Ah, bwana Kajicho. Kajicho. Tuanu nani? Mimacho. Mimacho. Nani? Ah, sema jina lako ndio hivyo hivyo bwana Kamacho. Kamacho nimelipatia nzuri jua. Ulimi muda mwingine unakosa kana nilio. Ah, afu samani mkushika na ndala. Nimtoka mbali huko. Usie nimetoka mbali sana. Nimemfuata Kajicho. Kajicho bwana sema mpoa.
Ah, unajua nini? Yaani mimi toka nifike katika kijiji hiki, hamna mtu niliyemuona mjanja mjanja kajajaruka jajaruka kama wewe. Wewe mjanja mjanja sana.
Ndio maana mishangazi na wakataliaga. Kulaka toza mishangazi mimi. Sio vitu vyangu. Sema nimetoka hivi. Kwa yule anamuita awetu mami awetu mami.
Kwa wetu huyu Mama K, Mama Kijacho wangu.
Ukisema Mama K unakuwa unatukana wengi. Baba Kijacho mali vijana siku hizi mnapenda kufupisha sana. Kwanza gonga tano. Tano ya kwanza kwa wetu wake. Tano ya pili. Mambo shebele shebele. Ah, mwanangu fundi. Sema muda mwingine mimi naingilia majukumu. Sasa unajua mimi sijavaa vidude kama vya kwako vya kike kike. Ila kazi zangu vile vile tu kama tu kina naniliu. Domo la udaku. Nikaenda pale nikamuuliza wetu. You know? Hivi kweli naniliu hiyo ndo ya mwanetu sana? Akaniambia jujue. Sasa unataka hiyo ya nani?
Hivi wewe kinachokufanya wewe utoe kamguu chako hapo kwenda kwa wetu ni nini? Eh? Kitu gani? Kitu gani kinachokufanya wewe utoke hapa uende kwa wetu uanze kufuatilia? Kwa sababu mimi hapa kama unavyoniona mimi nimetoka katika kijiji cha Mlete. Nimepitia matatizo mengi sana. Nimepitia shida nyingi sana. Sawa? Nimekuja huku, nimekuja kutulizana, nimekimbia matatizo. Sijui unanielewa? Nimepata mtoto yule kaja kaniheshimisha. Mtoto kaniletea kei. Wewe mimi nimekuja hapa sijakuona hata na mtoto. Una hata mtoto wewe? Una mtoto wewe?
Ukisema una mtoto unanikosea, nenda chooni utakuta mtoto wangu. Hivyo.
Kwa hiyo yani wewe umenyanyua kamguu umeenda kwa wetu kwenda kuuliza masuala ya mimba. Wewe anakuhusu nini? Wewe anakuhusu nini masuala ya mimba? Mimba niliyoiweka mimi wewe unaenda kuiulizia. Yanakuhusu nini wewe? Eh? Na wewe si utafute wako umweke mimba mama huo unauliza uliza. Eh? Unaenda kuuliza mimba walizotia wanaume wenzako. Sawa? Mimi mwanaume lijali, mwanaume kamili, nimekuja nimeshaonesha heshima. Acha shobo bwana, mtoto wa kiume kwa nini unakuwa kama mwanamama?
Basi nilifika huku nimevua ndala, basi naomba tu nivue tena ndala. Lakini ila
Nenda bwana, hata kufanya mambo ya wanamama unayafanya wewe.
ukisikia like son like mom, safari mbadilika. Haya basi.
Angalia mwanangu, unakuwa kama shoga bwana, mambo ya wanawake unayafanya wewe, upuuzi huo. Kichwa kama twiga. Ng'ombe.
Kuvina huyo. Wewe wanakuambia umenoga. Wanakuambia umenoga. Hilo sasa. Mimi leo nina swali ambalo linaenda kukugusa. Jina lako Kuvina. Sasa subiri niweke na vidole hivi maana swali langu hilo. Jina lako Kuvina. Unaelewa? Swali langu Kuvina. Yaani wewe unaitwa kuumia na swali langu pia kuumia. Maana yake hivi. Alifika nani? Kamacho. Macho. Jicho.
Kamacho, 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 sio kajicho, Kamacho.
Akafika kijiweni. Akaniambia baba, nimegonga mpaka mlango na ndani nikaingia. Mimi nikamwambia stori za mpenzi wake wa zamani akanihadisia, akasema kaka, kijijini ndo nimeshaingia, nimeshafanya. Akanipa story kwamba Awetu kama ulivyoniambia wewe, Awetu ana mimba yako na yeye ana mimba yake.
Yaani ina maana Kamacho amemjaza mimba wetu?
Basi nilikuwa ndani niulize.
Huyu chizi nini huyu?
Nilikuwa ndani niulize. Ya kwako ya kwake au ya Awetu?
Sikiliza. Kwenye hiyo pointi nimekupata vizuri, kwenye hiyo melodi yako hapo ulivyopanda hapo ukashuka, ukasema ah wetu imeingia hapo, nimekunasa. Yaani inamaanisha anaingilia mambo yasiyomuhusu. Ile mimba yake. Ile mimba yake, ile mimba yake. Awetu ana ujauzito wangu, Awetu ana ujauzito wa yule. Ana ujauzito wa Kamacho. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu dogo naona ananichanganya, anajichanganya. Yaani goli afunge mwingine, yeye aseme amefunga yeye. Yaani sawa sawa Messi afunge goli, afu Ronaldo aseme goli hilo nimefunga mimi. Sasa sikiliza. Mimi nimevumilia kitambo sana na nilikuwa natafuta mimba na leo nimejaza mimba afu mtu ajitokeze tu, oh, mimba yangu. Mimi yule tutakula sahani moja. Sijui umeelewa vizuri. Afu asinichanganye kabisa. Yaani namtamani na nitamfanyia kitu kibaya akisema ile mimba yake. Nitamfanyia kitu kibaya akisema ile mimba yake. Sikiliza kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja Sinduka. Mimi nimetoka kwenye kijiji mbali huko Mlete huko. Umeelewa vizuri? Nimekimbia matatizo kule na changamoto mbalimbali katika maisha. Nilikuwa napata changamoto, eh? Yaani napata changamoto mara hivi mara hivi mara hivi. Nimehama kwenye kijiji kile na kitu kilichonisukuma nije huku, nilimuopoa huyu demu.
Yaani
Huyu Awetu nilimuopoa, ndo kwa maana nikaja huku nini, na alivyopata ujauzito kipindi hiki nikasema ngoja nije huku kwenye kijiji hiki nije kuenjoy. Sasa ghafla nakuta na yeye yupo huku. Huyu ni rafiki yangu wa kitambo, lakini sasa kama amejiingiza kwenye mchakato huu, haki ya Mungu mimi nasemaje? Ninaenda kumchinja na kwenda kumchinja. Walai mimi nachinja. Mimba ya Awetu aseme yake.
unajua kwa sababu gani nakuangalia hivi? Na kuona kwa mbali, ingiza kwanza mkono mfukoni.
Kuna nini? Kusije kwa kuna nyoka huko?
Haya, ukitoa, yani ingiza mkono alafu toka mkunje ngumi. Ukitoka hapo sogea uke nyuma. Mfate Kamacho.
Sikiliza mwanangu.
Sio kumpiga, mimi naenda kuchukua kisu, naenda kuchukua upanga, nachukua liubao lolote, kitu la nje, hata jembe, kitu chochote chenye ncha kali, naenda kumpasua, kumchana chana utumbo. Wewe mimi mtu mbaya. Niangalie chini hadi juu, sema mbaya.
Eh, mbaya.
Sema mbaya.
Baba,
Mimi mbaya. Mimi mbaya kaka. Sijui nianze na wewe uliyekuja kunipa taarifa. Sijui nianze na wewe kaka.
Basi kaka nenda.
Poa kaka, mimi nakusamea, mjumbe hauawi kaka, mjumbe hauawi, ila mimi namtafuta na kisu.
Baba nenda baba. Kweli wewe mbaya. Yaani nakwambia mdomo huo. Nikajua tundu la choo limenisogelea. Maskini wewe.
Sikilizasti nikwambiesti. Wewe nitajie umemwona wapi Kamacho? Kwa sababu Kamacho amenichanganya, amenitawanya, ameniumiza, amenichezea madevu yangu. Mimi ni Simba aka Simbasti. Nataka nimchinje popote ambapo nitamuona Kamacho. Nimekimbia matatizo kwenye kijiji cha Mlete, nimekuja kwenye kijiji hiki, ananiletea tena matatizo. Nasemaje? Amegusa pabaya. Kamacho amegusa pabaya. Sema pabaya. Sema pabayasti. Mimi ninachotaka nikijue kitu kimoja. Umemuona Kamacho, hujamuona? Nataka nimchinje.
Mimi sijui.
Sasa ndo mimi nakuuliza kwa nini usijue Kamacho yuko wapi? Kwa nini usimuonesti Kamachosti?
Sasa unaniuliza mimi nimefanya sio, sasa umtafute mwenyewe umuulize.
Ndio maana nakuuliza. Yaani natamani kama nianze na wewe. Nianze na wewe. Sasa kwa kuwa hujamuonasti ameakanyaga zaidi, umenipandishia hasira. Kwa kuwa hujamuona umenipandishia hasira. Nikimuona popote, ama zake ama zangu, upanga utaloa damu. Sema damu. Semasti damusti. Ah, vipi?
Safi.
Ah, kama kawaida.
Kama kawa.
Ah.
Ah, naona una upanga.
Upanga? Mimi sina upanga.
Umeweka nyuma baba huko.
Kumbe umeona?
Nimeuona.
Ah, sawa sawa. Vipi? Mbona kisu?
Hiki kisu nilikuwa ndani humo nakatakata nyanya. Sinajua tena muda wangu wa kupika sasa hivi msosi kuvimba tumbo.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Sasa ndugu yangu nisipepese macho.
Kabisa.
Mimi nimekuja kwa shari. Lakini sio shari ya moto, ni shari ya baridi. Pointi yangu kubwa nataka nijue kati ya mimi na wewe awetu ile mimba ni ya nani? Yaani kati ya mimi na wewe ile mimba ni ya nani? Kwa sababu unaona tunachanganywa changanywa hivi, eh? Mimi nahudumia najua mimba yangu na wewe tena nasikia umejichanganya, eh? Yaani mimi inaonekana nimekupa kolabo wewe. Umeelewa? Lakini Tumewekwa kwenye njia panda, njia barabara ya kwenda Mahenge na kwenda Bomba Mbili, tumewekwa katikati, haieleweki hii njia tunaenda wapi. Awetu inabidi aseme ukweli. Sasa tufanye suluhisho, ile mimba ni ya nani? Ila tusitumie silaha, shusha silaha chini
Kabisa. Mimi bwana, ndugu yangu, acha niongee kitu kimoja. Wewe umechukua jukumu zuri, umechukua wazo zuri, kwa sababu hata mimi kitu kilichokuwa kinaniumiza sana akili na kitu ambacho kinanifanya niwe na mawazo na stress ni jambo hili, kwa sababu hayo maneno nayasikia mtaani. Wanasema Kovina na wewe upo mule, wewe utawezaje wewe kumpa mimba yule? Mimi ndio kitu kinachoniuliza.
Mimi ndo nilikuwa najiuliza wewe utawezaje kumpa mimba yule, kwa sababu mimi naonekana kama nimekupa kolabo wewe.
Na mimi najiuliza hivyo hivyo, mimi ile mimba na uhakika yangu, na kama unataka hivyo tuchukue jukumu hili tumalize utata, tusije siku moja tukagawana majengo ya serikali.
Hapo hapo. Mimi nakwenda jengo la serikali shuleni, wewe unakwenda mochwari.
Mimi hilo haliwezekani. Basi sawa, hapa cha msingi twende kwa mwenyekiti. Twende kwa mwenyekiti tukamalize hili tatizo.
We kiti huna?
Kiti sina, na ndio maana nakwambiaje twende kwa mwenyekiti.
Mtaa mzima na kiti mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Tumtafute mwenyekiti twende. Kwa sababu kuingiana ndani ya 18, sawa, mimi na wewe tusigombane. Mimi na wewe tumetoka mbali, toka kwenye kijiji cha Mlete mpaka huku Mpitimbi tumekutana tena kwa bahati mbaya.
Na ndio mimi nakwambiaje, lazima itajulikana mbichi na mbivu kati yangu mimi na wewe.
Nani mwenye mimba?
Sasa ngoja tukamfikishie taarifa kwanza mwenyekiti. Ngoja niache kwanza nataka kukatakata nyanya.
Au sio?
Panga hilo nalo?
Panga mimi sina.
Basi. Twende basi. Twende tukajue kati yangu mimi na wewe nani mwanaume.
We, njoo njoo. Njoo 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 njoo. Njoo.
Shikamoo.
Shika yako kama unaona maji. Hivi wewe ni mtoto wa kiume au wewe mtoto wa kike? Sijakwambia ujiangalie. Hivi unajitambua kweli wewe? Hivi unajielewa wewe unavyojiona, unajielewa wewe? Nisikilize wewe kijana. Tena naomba ujiangalie na ujielewe. Haya, kichokufanya utoe kwa to zako njegere zako zipeleke kule kwangu kitu gani? Eti yule mtoto wako wewe ulimzaa wewe? Unajua hata mimba yake ilikuwaje? Unajua gharama ya yule binti? Haya, ile mimba uliweka wewe hadi uje uulize eti mimba ya nani? Ya babu yako. Wewe usinitafute la rohoni. Kama unijui basi utanifahamu vizuri. Jifanye tu kwamba kichwa hicho kama upaa babu yako. Nitakuja nikuvuruge hadi ujishangae. Sijui unanielewa?
Samahani, umemaliza?
Nilipoanza nilikwambia na kuuliza kusemaje yani sasa? Eti. Kwa unavua shati kusemaje yani kutaka kusemaje unataka kupigana na mimi au?
Nilikuwa napita.
Unapita wapi? Wapi ulipokuwa unapita wewe? Nasema hivi, ufanye mwanzo na mwisho, mpumbavu wewe. Nitakuja nikukanyage wewe. Huo umbea wako huo. Kuna jela na guest.
Haya, nimekuelewa na
Shenzi wewe. Mpumbavu mmoja wewe. Cheki suruali kama umejinyea vile. Mshenzi mmoja wewe. Hivi una wazazi kweli wewe?
Amani, kwanza habari za asubuhi. Salama. Sasa na jambo moja tu nataka niseme. Na watu walikuja kulalamika. Mtu mmoja anaitwa Kamacho na mtu mmoja anaitwa Kovina. Sasa sijajua hawa watu wako wakoje, lakini za ndani nilizokuwa nimezisikia kwamba huyu Kamacho amekuja anasema ana mimba yake, na huyu Kovina amefika anasema ana mimba yake. Sasa sielewi kwa sababu hili jambo ni kubwa, wanaweza kukaja kupiga na mapanga hawa watu, na mimi sielewi. Na mimi hawa ndio niliwapokea kijijini kwangu hapa, na mimi ndio mwenyekiti wa kijiji. Sasa na umeomba uraia Nimewapa uraia. Sasa nipende nimuulize mama mtu hapo, mama kama mama, mama yake Awetu, na kuuliza swali, na acha na mtoto nitakuja kwa baadaye. Haya niliyapokea mimi mama, yapo hayapo?
Yapo sahihi, lakini kama unavyojua mwenyekiti, siri ya mimba anaijua mama. Mimi ni mama wa Awetu, sasa siwezi kujua hiki kiumbe ni cha nani kati yao hao wawili, siwezi jua ukweli wa hiki kiumbe kati ya hawa wawili, anaujua yeye Awetu. Yeye ndo atatuambia kati ya hawa wawili nani mwenye chake nani.
Kamacho anasema huduma anatoa, Vina anasema huduma anatoa. Sasa yupi ni mwanaume sahihi? Kama sio ni mwanaume sahihi kati ya hawa watu wote wawili, hao huduma zao walikuwa wanachukua za nini? Hilo tunaliweka pembeni. Mama hapa Awetu, binti yangu, nauliza swali, kati ya hao wawili, kati ya Kuvina na Kamacho, nani mwenye mimba yake sahihi? Naomba uniambie.
Kati ya hao wawili hakuna mwenye mimba.
Hakuna?
Mwenye mimba anaitwa Sharukani.